Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba bunge la Seneti limeweka wazi lalama zake za ukosefu wa fedha kutoka kwa tume ya uratibu wa mishahara kwa wabunge, wakilaumu kwa kutogawa kwa wastani fedha bungeni. Hata hivyo, walizungumza hii leo wakati ambapo kulikuwa na ufunguzi wa warsha ya siku 3. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatujuza mengi zaidi.
Kwenye ufunguzi wa warsha ya siku 3 iliyoongozwa naye spika wa Seneti Amason Kingi, maseneta hao wamelalamikia pakubwa ukosefu wa mgao wa hela kwao, wakifedheheshwa na kisa cha safari ya jiji la Dodoma ambapo walilazimika kuabiri basi wakirudi nchini.
This is a shame. It's not something to be proud of that you're a senator. I've never seen a member of National Assembly traveling, being grouped together, put in a bus and travel all the way to
Pakubwa wakilaumu tume ya uratibu wa mishahara kwa wabunge. Mdokezi wetu akiarifu maseneta walifedheheshwa pakubwa na kile walichodai ni ubadhirifu wa hela na afisi ya spika na safari za Ulaya.
We have seen instances where critical legislation affecting counties lags in implementation. We have also seen the budget allocation for the Senate remaining a contentious issue, adversely impacting on committees' work.
Japo mgao wa hela huingia bungeni na kugawiwa bunge la seneti na lile la kitaifa, maseneta wamesalia bila usemi wa ugavi wa pato la taifa, kwani hawaamui maswala ya bajeti.
The sharing between the Senate and the National Assembly is a problem. Then the problem is not with the Minister of Finance. The problem is not with the President. The problem is with the Parliamentary Service Commission.
Although we have representation there, the Senate is largely outnumbered when it comes to representation in the PSC.
Halikadhalika, seneta wa Kakamega Boni Khalwale akiwasilisha mswada bungeni wa kudhibiti utumizi wa mitandao ya jamii na sheria za kumkamata anayekiuka hili.
So I have drafted this particular bill to address exactly that. We are drawn in cartoons, very ugly looking pictures, but people don't arrest the cartoonists. So that tolerance can only be achieved through the balance of law.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.